Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.
Kwanza kabisa mimi leo nimewaleta watoto wa shule ya sekondari Lugeye wakiwa 134 ambao nimefuatana na mkuu wa shule na baadhi ya walimu, lakini afisa taaluma wa sekondari na baadhi ya viongozi wenzangu ambao nimepata nafasi ya kuja nao. Lengo kubwa la kuwaleta hao watoto, kwanza shule ile ina A level kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita, lakini cha tano na sita ni wasichana peke yake. Pale kuna mchepuo wa sayansi na masomo ya arts. Watoto wale wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao ya kumaliza kidato cha sita. Miongoni mwa wanaofanya vizuri kimkoa katika shule ambazo ni bora, na ile ni miongoni mwa shule 10 bora mkoa wangu na kitaifa kwa ujumla. Lakini si hivyo tu, watoto wale wamekuwa na moyo sana wa kusoma masomo ya sayansi, na ndio maana waliponiambia tungetamani sana tukaona baadhi ya mambo ambayo yametengenezwa katika utekelezaji wa ilani ya CCM katika 2015, 2020 na 2025. Mimi nikawaambia watoto hawa tupate nafasi mkajifunze moja kati ya miradi ya kimkakati inayotekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo hapo awali hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano kupitia viongozi wenzake, ambapo wakati huo pia tulikuwa na makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na waziri mkuu na viongozi wengine waandamizi, walisimamia vizuri na kuhakikisha kwamba tuna miradi ya kimkakati ambayo pia miradi hiyo ni pamoja na Cherezo. Cherezo ni eneo ambalo wanatengenezea meli karibu ina bilioni 36, na kama ambavyo tumeliona watoto walipata nafasi ya kwenda kuona, lakini pia na kuona meli mpya ambayo inajengwa kwa gharama ya fedha ya Kitanzania bilioni 89. Hiyo wala si mkopo, ni fedha ambayo imekusanywa na kusimamiwa na viongozi wetu wa kitaifa walioongozwa na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini na makamu wa rais wakati huo pamoja na waziri mkuu. Lakini leo meli hiyo unaweza kuiona pengine mwezi wa 10 meli hiyo itakuwa karibu imekamilika, inaweza kubeba abiria 1200 na mizigo kadhaa, magari zaidi ya 20. Lakini hiyo ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini bado watoto hawa wamepata nafasi ya kuja kujifunza na kuona namna ambavyo miradi ya kimkakati, daraja la Kigongo Busisi lenye urefu karibu kilomita 2.3, kilomita 3.2, ambapo wamejionea wenyewe. Kwa Afrika sisi ni daraja la sita, manake yako madaraja mengine marefu, lakini sisi la kwetu kilomita 3.2 ndio refu katika East Africa. Lakini wameweza kujionea, wamepata mafunzo namna linavyotekelezwa pale, kwa maana ya kutengenezwa, litatengenezwa kwa miezi 48. Lakini wameweza kujifunza, wako mainjinia wa Kitanzania, wa Kiafrika, yuko mwanamama ni injinia pale. Wamejionea kwamba hata wanawake wanaweza, kama ambavyo shule hiyo watoto hao ni wasichana watupu, lakini wamejionea wanavyosimamia wakandarasi kwa uadilifu. Miezi 48 ni miaka 4, daraja litakuwa limekamilika. Leo naweza kuona wamekuja mpaka kwenye meli, wameingia, wameona meli. Watanzania wanaendesha hizi meli. Nahodha ni Mtanzania, mainjinia ni Watanzania, ambao leo unaweza kuona meli hizi zililala karibu miaka 10, lakini leo zimekarabatiwa. Nini wamekuja kujifunza? Waone value for money ya Tanzania, kwamba Watanzania wameamini. Tulipokuwa tunaambiwa na hayati kwamba Tanzania ni donor country, tuna fedha zipo, tumeweka misimamo mizuri ya ukusanyaji wa fedha, ndio matokeo yake kwamba tuna uwezo wa kuchagua kuja kurani mambo yetu wenyewe, lakini pia kuanzisha miradi mikubwa ya kimkakati kwa sababu fedha tunayo. Wanafunzi hawa leo wamekuja kujionea wenyewe. Lakini si hivyo tu, tunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu mpendwa wa awamu ya sita, ambapo katika miradi hii yeye ni miongoni mwa miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa, ni miongoni mwa anayosimamia miradi hii, na ndio maana miradi hii anaisimamia kwa weledi na miradi itakamilika kwa wakati ili iweze kuwanufaisha Watanzania. Na ndio maana unaweza kuona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Ameweza kusimamia hii miradi na ataendelea kuisimamia na miradi mingine. Watoto hawa ni wasichana wanaosoma shule ya sekondari Lugeye, wamekuja kujionea. Tunao viongozi wa kike ambao wanafanya kazi kubwa, ambao tumewaona mainjinia, kwa sababu meli hizi zinapokamilika, ukiona hii ambayo iko tayari hapa na inapakia mizigo na itapakia abiria, maana yake watu wanalipa fedha kwa maana ya nauli, lakini wanaoingiza mizigo wanalipa fedha. Fedha ile inapoingia kwenye serikali ndio tunaendelea kuongeza miradi mingine mikubwa zaidi ya kimkakati. Kwa hiyo watoto wanapotoka hapa, na shule ile imekusanya watoto kila kona ya Tanzania, manake mikoa yote 32 ya Tanzania watoto wako pale wanasoma. Wanaporudi majumbani kwa wazazi, wanakwenda kusimulia na kuwaambia kwa kweli Tanzania imepiga hatua kwenye miradi ya kimkakati ambao ni mkombozi. Huu ni usafiri, unatoa huduma kwa Watanzania, pamoja na kwamba unalipa, unakwenda unalipa nauli, lakini inakusaidia. Tizama meli hii inakwenda masaa 6 mpaka Bukoba, Kagera, inakwenda kule, unapakia mzigo, unakuja kuuza huku ndizi, unakuja kupeleka ndizi sehemu nyingine. Manake unamuokoa Mtanzania kama usafiri, lakini unamuokoa Mtanzania kubeba mizigo, unamuokoa Mtanzania anabeba biashara yake, unamuokoa Mtanzania ameajiriwa hapa. Manake pia tunasaidia kuhakikisha kwamba ajira inapatikana. Watanzania wameajiriwa hapa, hakuna mzungu, hamna mgeni. Manake Tanzania imedhamiria ya awamu ya 5, ya awamu ya 6 leo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba kuhakikisha sisi tutapiga hatua kama tumeingia kwenye uchumi wa kati. Miradi hii ni mfano tosha kwamba uchumi wa kati unawezekana, utasimamiwa vizuri, utaimarishwa vizuri. Kazi yetu viongozi tunaomsaidia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukazane kusimamia miradi ya kimkakati, tuwe waadilifu, tuwe waaminifu, tuitunze miradi hii iweze kuwanufaisha Watanzania kama ambavyo watoto leo wameona, wataendelea kuwa mabalozi kuitunza miradi hii, kuambia na wale ambao wako tayari kuchezea mali hizi ama fedha zitakazokuwa hapa iwe ni marufuku, kwa sababu inatusaidia leo na kesho. Kwa hiyo ni mfano watoto leo wamejifunza elimu kwa vitendo.
Kwa niaba ya afisa mtendaji mkuu Bwana Mr. Eric ambaye hayupo, mimi naitwa Engineer Abel Gordon Gwanafyo. Nipende kushukuru ziara hii ambayo imeongozwa na mkuu wa wilaya ya Magu kwa shule ya Lugeye ambayo imekuja na wanafunzi wapatao 100 kwa ajili ya kutalii na kujifunza miradi ya maendeleo ya serikali yetu ya Tanzania.
Kwa majina mimi naitwa Kennedy Mashenene Eliasafu na ndiye mkuu wa shule ya sekondari Lugeye. Ziara hii ambayo imeasisiwa na mkuu wetu wa wilaya ya Magu Mr. Kali imeleta manufaa makubwa sana kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Lugeye, kwa sababu baadhi yao wanasoma masomo ya sayansi ya combination ya PCB, CBG na baadhi yao wanasoma masomo ya arts, HGK na HGL.
Kwa majina naitwa Catherine Sostenes Mlai, nasoma shule ya sekondari Lugeye, kidato cha sita, taasisi ya HGL. Kwa siku ya leo tumepata safari ya kuja kutembelea sehemu tofauti tofauti. Tumekuja bandarini, tumeiona meli, tumeenda tumeona daraja. Kwa kweli vitu ni vingi, vitu ni vizuri na pia vitu vinahamasisha.
Imetuinspire sisi kusoma kwa bidii hasa kwenye masomo ya sayansi ili tuweze kujikakamua vizuri kufika kama wanawake wenzetu walivyofikia, na pia imetuinspire vizuri kuwa inspire na wasichana wengine kusoma zaidi kama si tulipo hapa tumeona mafanikio ya JPM. Kwa hiyo inabidi tuendelee kusoma kwa bidii ili kuendeleza uchumi wa nchi yetu kufikia mahala pazuri.
All available in one platform only. BM Online TV. Subscribe now.